Hello?
Yes, mambo vipi?
Poa.
Ni Okumu hapa na kupigia simu kutoka ndani ya Radio Maisha.
Mhm.
Niko na ujumbe wako wa Sizikwi Nayo.
Yes.
Unasema kwamba kwa miaka 4 wewe umekuwa ukichukua sheria mkononi, kwa maana kwamba unajipiga punyeto.
Ndio.
Mwanangu, mwanzo uko na miaka mingapi?
20.
Uko na miaka 20.
Ndio.
Na ulianza kujipiga punyeto ukiwa na miaka mingapi?
Miaka kumbuki miaka mingapi, lakini ilikuwa 2020.
Yeah. Ilikuwa ni 2020.
Yeah.
Na wakati ukijipiga punyeto, sababu ya wewe kuanza kuchukua sheria mkononi ilikuwa ni gani, dadi?
Nilikuwa kwa mahusiano.
Ulikuwa kwenye mahusiano na msichana.
Ndio.
Probably 2020 ulikuwa kama 16 years hivi.
Ndio.
Tayari ulikuwa ushakuingia kwenye mahusiano.
Ndio.
Haya mahusiano ulikuwa nayo na msichana ambaye ako na miaka mingapi?
Alikuwa sikumbuki, lakini alikuwa form 1. Alikuwa kama na 15 years.
O, msichana alikuwa form 1 na wewe ulikuwa form?
Mimi nilikuwa 8.
Ulikuwa class 8.
Yeah.
Ulikuwa class 8 uko 16 years old, lakini unamchumbia msichana ambaye yuko form 1.
Ndio.
Kati yako na huyo msichana, nani ambaye alimkatia mwenzake? Nani ambaye alimshawishi mwenzake muingie kwenye mahusiano?
Mimi.
Ni wewe.
Ndio.
So, hebu changamka kidogo ndugu yangu, tuko ndani ya Sizikwi Nayo, eh?
Mhm.
So, wewe uko class 8 na upo kwenye mahusiano ya kimapenzi na msichana ambaye yuko form 1, na wazazi wako walikuwa wanajua kwamba uko kwenye mahusiano wewe?
Hapana.
Okay. So, haya mahusiano yakakatika
Katika
baada ya muda gani?
haikukaa sana.
Lakini mlisoma katiba na huyu msichana?
Hapana.
Hamkusoma katiba na huyu msichana.
Ndio.
Sasa ilikuwaje baada ya mahusiano yako na huyu msichana kukatika ukaanza kujipiga punyeto ndugu yangu?
Ni vile nilimshawishi tu some katiba alafu akakataa.
Oh, huyu dada alikataa msisome katiba.
Ndio.
Na wakati huo wewe ulikuwa umewahi fanya mapenzi na msichana yeyote before ukutana huyu msichana?
Hapana.
So this was your first relationship, sio?
Yes.
Ukamshawishi msome katiba akakataa.
Ndio.
Sababu yake ilikuwa ni gani?
Alisema ni vile hajawahi shiriki.
Oh, alisema yeye bado ni bikra.
Ndio.
Of which alifanya kweli, alikuwa mkweli, alifanya sawa. So baada ya msichana kukataa kwamba mwezi soma katiba, wewe ukaona ni heri ujiridhishe mwenyewe.
Ndio.
Ukaanza kujipiga punyeto.
Ndio.
Na hapo ulikuwa class 8.
Mhm.
Sasa ukajipiga punyeto kwa muda gani dadi?
Miaka 4.
4 good years.
Yes.
Katika hii miaka 4 haukuwahi ingia kwenye mahusiano ya kimapenzi na msichana mwingine?
Niliingia.
Uliingia kwenye mahusiano.
Ndio.
Na huyu msichana ambaye uliingia naye kwenye mahusiano alikubali msome katiba.
Ndio.
Na mbona hata baada ya kupata mtu wa kusoma naye katiba ukaendelea kujipiga punyeto?
Mhm.
Ha?
Yes.
Unaweza ongea kwa sauti kidogo ndugu yangu tukuelewe.
Ndio.
Baada ya kuingia kwenye mahusiano na msichana mwingine ambaye alikubali msome katiba, mbona uliendelea kujipiga punyeto?
Ni vile niliona kama siwezi mridhisha, juu nilikaa naye kidogo tena tukaachana pia.
Mulika naye kidogo mkaachana naye. Yeye sababu ya kuachana naye ilikuwa ni gani?
Alikuwa na mtu mwingine.
Oh, yeye uligundua kuna mtu mwingine.
Ndio.
Unaweza toka hapo penye kuna kelele kidogo bro.
Ndio.
Hebu songa kando kidogo.
Nimesonga.
Umesonga.
Ndio.
So huyu msichana mwingine ukaachana naye baada ya kugundua kwenye mahusiano mengine.
Ndio.
So from there ukaanza kujipiga punyeto.
Ndio.
So shida yako sasa hivi ni gani?
Nilikuwa nataka munisaidie tu.
Hebu toka penye kuna kelele tafadhali.
Nishatoka.
Nasikia kelele bado. Sasa unasema kwamba sasa hivi shida yako ni gani?
Shida yangu ni vile naona kama maumbile yangu yamepungua hivyo.
Maumbile yako yamepungua, yamekuwa madogo.
Ndio, alafu yeah.
Ehe, shida nyingine ni?
Shida nyingine ni erection yangu haiko strong as kama normal vile watu wengine iko.
Yeah. Unasema sasa hivi your erection is not strong.
Yeah.
Iko very weak.
Yes.
So when did you discover kwamba your erection is very weak?
Pindi tu nilipoacha.
Huh?
Pindi tu nilipoacha ku ndio.
Jipiga punyeto. That's when you realize kwamba your transformer is now weak.
Yeah.
Na wakati huu haukuwa kwenye mahusiano, sio?
Ndio.
Na kitu gani kilikufanya ukaacha?
Nilijikuta tu hivyo niliacha.
Ulijikuta tu umeacha kujipiga punyeto.
Ndio.
Hakuna mtu labda alikushawishi, alikuongelesha, mshauri, labda ulifunguka kwa rafiki ama mzazi.
Hakuna.
Bro, at 20 years you are still very young. Uko na wazazi?
Ndio.
Uko na wazazi?
Ndio.
Wazazi wako wanajua kwamba ulikuwa unajipiga punyeto?
Hapana.
Na bado uko masomoni?
Hapana, siko masomo.
Umefika wapi kimasomo ndugu yangu?
Niliachia form 2.
Uliachia form 2.
Yeah, last year but one.
Last year wazazi, shida ilikuwa ni karo ama shida ilikuwa ni gani?
Nilikuwa shida ni karo.
Lakini uko na mama na baba wa wazazi wako wote wako hai.
Ndio.
So haujawahi fungukia wazazi wako kwamba umekuwa ukipitia kitu kama hiki?
Hapana.
Sasa ndani ya Sizikwi Nayo, kitu ambacho unahofia na kimekuleta ndani ya Sizikwi Nayo ni kwamba uume wako umepungua, umekuwa mdogo, na pia your erection is no longer strong again.
Ndio. Yeah.
So imekutia wasiwasi mkubwa.
Ndio.
So ungependa tukusaidie vipi? Tunamshauri na tukuunganishe na daktari ama tukufaidie vipi ndani ya Sizikwi Nayo?
Ndio, nilikuwa nataka mnisaidie na ushauri, alafu pia kama naweza pata daktari wa kunisaidia.
Yeah. You feel like kwamba hii miaka 4 ya kujipiga punyeto umeathiri uume wako, sio?
Ndio.
Na bado uko na hamu ya labda kuwa kwenye mahusiano na msichana, ama sasa hivi akili yako imetoka kabisa huko?
Natamani kuwa naye lakini but ninakuwa naye kidogo alafu ndivyo tunaachana.
Na sababu ya wewe kuachana nao wasichana ni gani?
Ni vile naona kama
Waona kama huwezi waridhisha.
Hello?
Sababu ni gani dadi?
Ni vile naona kama siwezi.
Unaona kwamba wewe mwenyewe unajitoa kwenye mahusiano ukihofia huwezi waridhisha.
Ndio.
It means kwamba now your self esteem pia imepungua.
Ndio.
Alright brother, endelea kutegea Sizikwi Nayo. Maoni ya msikilizaji itakufaa, maoni yangu itakufaa, na pia ikiwezekana tutakuunganisha na mshauri ama daktari. Sawa sawa.
Asante.
Komesha wazo la kujipiga punyeto, yaani usiwahi fikiria tena.
Sawa.
Sawa sawa brother, hii uweze ukazikwa nayo.
Sawa, asante.
Sizikwi Nayo.